Bana, huku ni kunako industry ya Nigeria ambako Harmonize tangu wiki imeanza basi alikuwa huko Nigeria kwa ajili ya maandalizi ya video pamoja na audio. E bana, tumemwona Harmonize akiwepo na kina Ruger, tumemwona Harmonize akiwa na kina Skales katika moja kati ya video niliyoposti katika siku ya nyuma. E bana, Harmonize katika muda huu basi yuko na Ruger ambaye ni msanii kutoka katika tawi la Mavin. Mavin wana tawi lao kubwa sana ambalo kwa hivi sasa tunaweza tukasema kwamba Harmonize anaweza kawa na jambo jema na jambo zuri pamoja na msanii huyo kutoka pale nchi ya Nigeria. Bwana Harmonize kupitia huko nchini Nigeria basi ameshare katika mtandao wake wa Instagram na kuandika Single Boys. Kama mnakumbukumbu vizuri, basi msanii kutoka katika lebo au meneja katika lebo ya Mavin ambaye tunamjua kabisa kwamba ni Don Jazzy alishawahi kushare nyimbo ya I'm Single akiwepo huku akiwepo anaimba. Basi kwa hivi sasa management ya kwake Harmonize ina manufaa makubwa sana hapo mbeleni, kwa sababu wameweza kuingia katika mataifa ya watu kwa muda mrefu na kufanya ngoma tofauti tofauti ambazo ni kubwa na ngoma ambazo ni international. Kwa hivi sasa Harmonize anasikilizwa na watu zaidi ya anafuatiliwa na watu zaidi ya milioni 9.4 pale katika mtandao wake wa Instagram, na kila anachokiposti basi impression ni kubwa sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimfuatilia kuanzia alipotoka Marekani. Sasa hivi anafanya moja na mbili katika nchi ya Nigeria, bado tena anakuja tena Tanzania, watu wanamfuatilia. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nikutakia siku njema na usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.